Ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote.
Shem, mimi napenda hela. Tena nahisi nilivyokuwa nimezaliwa tu kitu cha kwanza kukiona ni hela.
Ni hivi yani kwa kifupi tu. Mimi kazini bila Vivi siwezi. Mimi kazini bila Vivi sawa na mkulima kwenda shambani bila jembe.
Biashara ya kusafiri ama ya kukaa hapa hapa nyumbani? Unapiga tu simu. Unataka ipi kati ya hiyo?
Ya kusafiri, ya kutoka nje.
Ah, unataka kutoka nje ya ndoa eh?
Nje ya ndoa.
Si ndio maana yake?
Trisha. Trisha. Keti. Hivi biashara hapa wewe unaionaje?
Mama, kiukweli biashara ni ngumu sana kwa sasa.
Wewe unadhani kitu gani kinachofanya mpaka biashara inakuwa ngumu?
Ukweli mama, mi nahisi kwamba ni upungufu wa watu wa wafanyakazi hapa kazini na ndio maana biashara haitoki vizuri na wateja wanazidi kupungua hapa kazini.
Lakini sikiliza nikwambie. Nimekutana na yule mangi yule. Anikuja kula hapa kila siku ambaye huwa anaingia kwenye bili. Amekuja hapa amesema kwamba amekuta huduma mbovu. Amekaa karibuni robo saa nzima mtu hajaenda kumfuata pale mezani.
Mama, ni kweli kaja na nilikuwa na wateja wengine wamenizidi na ndio maana nikachelewa kwenda kumhudumia.
Kwa maana hiyo nataka kuniambia kwamba wale walioondoka walikuwa wana umuhimu zaidi kuliko ni wewe na mimi tuliobakia hapa.
Hapana, simaanishi hivyo mamangu.
Kwa sababu hebu angalia hii hapa nani tulivyofanya juzi na tulivyofanya jana, mahesabu yanakuja tofauti kabisa. Yaani jana inaonekana wateja walikuwa kidogo, leo ndo hakuna kabisa. Sasa hapa mimi nielewe vipi?
Kwa sababu hii ndio biashara na mshahara mimi napata kwa kulipa wewe kutokana na wateja. Wateja sasa hivi hawaji, na yule mtu nimekutana naye na ni mteja wetu wa siku nyingi, wewe mwenyewe unamjua. Anakuja hapa kwa kutumia bili, lakini kaja hapa akasema kakaa dakika sijui ngapi. Hakuna mtu amemsogelea pale. Unanimaanishia nini sasa?
Lakini mama, kumbuka nipo peke yangu na nitawezaje kuhudumia watu watatu wanne kwa wakati mmoja?
Watu watatu, watu wanne, wewe unaona wengi, wakati mimi na uwezo wa kuhudumia huu ukumbi wote hapa watu hata 30. Wewe watu watatu unaona wengi?
Sawa, ni kweli mamangu, lakini Mangi alivyofika nilikuwa namhudumia mteja mwingine, sikuweza kumwacha yule mteja nikaenda kumhudumia Mangi mama.
Sikiliza nikwambie binti, mimi wala sitaona tabu kukufukuza kwenye kazi yangu. Kama ameondoka mtoto wangu niliyemzaa, wewe siwezi nikashindwa kukufukuza. Ninachotaka mimi hapa kazi tu. Usiniletee kiungulio, sitaki kiungulio. Umenielewa? Hebu nenda kaendelee na shughuli zako. Alafu tena nipate malalamiko tena kwa watu wengine.
Sawa mama.
Hey.
Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nasema ni kwamba lazima tukubaliane. Sawa? Na ukishaniahidi katika hili, nitakuruhusu uende nyumbani.
Kitu gani tena?
Cha kwanza, mazoezi. Zingatia nini?
Mazoezi.
Mazoezi. Lakini cha pili, sitaki ufanye kazi yoyote ile ngumu. Cha tatu, vyakula ambavyo vinazingatia ubora. Vitamins kwa wingi sana. Sijui kama unanielewa.
Ndiyo.
Una kidonda cha nje, una kidonda cha ndani. Kinatakiwa kupona. Unajua ni vyakula gani ambavyo unatakiwa kuvila. Nasisitiza tu kwa sababu ninajua unaelewa. Sawa?
Sawa.
Lakini kingine na cha msingi sana, sitaki uanze kuwaza sana. Mawazo unajua kwamba yana consume kiasi kikubwa sana cha calories. Umeshanielewa?
Ndiyo.
Kwa kama ukiweza kuyaepuka hayo, utarecover kwa haraka sana, lakini pia utaona we mwenyewe unapata nguvu kadri ambavyo inatakiwa. Sawa?
Sawa.
Kingine, pata muda wa kutosha wa kupumzika. Usifanye kazi kwa sababu unaona kwamba nguvu zako zinakutosha, zinakufanya uweze kufanya kazi. Najua wakati mwingine mtu kama sisi ambao tumezoea kufanya kazi, wakati mwingine unaona unaweza kufanya kazi. Jipe muda wa kupumzika. Nyama zinaota, ndani panaota, panahitaji kupumzika ili iweze kuunga vizuri sana. Ukiwa unafanya kazi muda kwa muda, muda kwa muda, unakuta una disturb zile nyama ambazo zinaanza kuingiliana. Unanielewa?
Ndiyo.
Kwa hiyo jipe muda wa kupumzika wa kutosha zaidi ili ile nyama ambayo inakuwa inaota ipate kushikana vizuri. Umenielewa?
Ndiyo.
Lakini swala lingine ni kliniki. Lazima uje kliniki kwa wakati ambao umepangiwa. Nasema hivi kwa sababu ninajua awe nurse, awe daktari, wanapokuwa wanafanya kazi katika mazingira haya, wanaondoa uoga wa kwamba ni kitu gani kinaweza kikawatokea. Wakati wanasisitiza kwa wagonjwa, lakini kwao wanaona ni kitu cha kawaida sana. Hilo swala sitaki kuliona. Na kama tutaenda sawa katika hili, sasa hivi naenda ofisini, nitakudischarge. Sawa?
Sawa.
Tumekubaliana?
Ndiyo.
Una hakika?
Ndiyo, dokta.
Basi vizuri. Nafikiri cha kufanya sasa naweza nikaondoka.
Hivi dokta, Tausi vipi, umemwona?
Tausi nilimuona nje nafikiri. Alikuwepo kwa muda. Yeah.
Haya.
Tausi amekusaidia sana eh?
Sana. Namshukuru.
Yeah.
Lisa. Lisa. Kaa hapa. Sikiliza Lisa, iko hivi. Nataka nikutume kitu au nikutume jambo. Nenda kwa Vivian. Kaongee kwa niaba yangu kwamba mimi nimemuomba radhi, wewe na yeye mrudi pale kazini.
Subiri kwanza. Vivi huyu namjua mimi?
Huyo huyo Vivi rafiki yako, Vivi huyo huyo mtumishi wangu wa pale, Vivi huyo huyo uliomleta wewe nimweke pale kazini. Nahitaji arudi kazini.
Unajua mama, sikuelewi. Sijui siku hizi umekuaje. Wewe siku ile umekuja hapa badala ya kunisupport mimi nasema nataka nifanye biashara ile ya kina ya kakaangu Brayo, unashupalia unapewa kila kitu, ukae nyumbani. Mama kule kushupalia mimi nikae nyumbani. Mama umenizoea mimi kukaa nyumbani. Yaani mama kwa kifupi sikuelewi. Totally partially. Sikuelewi.
Recho, naomba ukue.
Nikuwe mara ngapi?
Kwa sababu hii dunia mwanangu, na hii hali ngumu haina mmoja asiyejua. Nakushangaa wewe leo ushapata riski kama hii. Umewekwa chini, unakula, unashiba mwanangu. Huna shida yoyote. Mjumba kama huu unakwenda kujitia wazimu, unataka biashara. Biashara hiyo Mungu akujalie iendelee. Ikibounce utakuwa mgeni ona. Na mimi maisha yangu unajua. Nadandadanda kama ndege hapa nilipo, natamani hata mniambie nije nikae hapa. Nitashukuru mara 20. Bahati kama hii naitafuta mimi niipate mtu ananiambie njoo kae chini tu, sehemu kama hii mimi nikae chini nijitandaze mtoto wa kike inanishinda. Leo naipata mwanangu nataka uchezee. Biashara. Hao wanafanya biashara watu unafikiri wanafurahi au wanapenda? Wengine biashara zinatokea puani lakini hawana jinsi, wanajikaza tu. Wanakwenda China kuchukua biashara lakini pia wana biashara nyingine kwa taarifa yako. Sasa wewe jitie wazimu uondoke hapa alafu utajua pa kwenda kukaa wapi. Jua utakavyokuwa kia.
Yaani hata siamini kama ni wewe mama unaongea maneno hayo.
Lakini ninakutuma wewe. Nenda kamwambie kwamba mimi anisamee ili arudi pale kazini tuendelee na biashara kama kawaida. Biashara imekuwa mbaya.
Kweli. Mama pia.
Ndio nimekwambia. Sasa mpaka nakwambia hivyo tena wewe uamini?
Apia kwanza maana mimi hata sikuamini. Hebu apia kwanza afu niamini.
Haki ya Mungu tena.
Kweli. Mama sasa siamini. Mama naenda sasa hivi na ngoja kwanza na yaani nataka nimpigie hapa hapa Vivi. Mama naenda kuongea hivi. Vivi! Ngoja sikia. Oya.
Yaani mimi namhitaji arudi, sio kwamba nampenda sana au kwamba yeye ni mtu muhimu sana. Nachotaka mimi ni biashara yangu tu iende nipate hela. Full stop.
Siamini. Mama umeniambia nimekaa na wewe tunafanya biashara, unafanya biashara, umenifundisha mimi kufanya biashara, lakini leo hii unaongea maneno hayo.
Sikatai, nimekufundisha kufanya biashara sawa. Tulikuwa tuna hangaika. Lakini ushakamata kitu mwanangu, kama ninavyokuambia, ushakamata kitu cha ukweli. Tatizo nini? Cha kufanya. Wewe jitahidi umconvince huyu bwana akuandikishie kama hivi nyumba na mali zake zote alizokuwa nazo akuandikishie, uziwekee hapa mkononi. Hiyo ndo akili mwanangu. Unataka tena utoke hapa ukafanye biashara. Akiingia mwezio nyuma.
Mama sio uliniambia mimi nianze maisha. Sasa hivi tena unaniambia mambo ya kuweka sijui mali. Si umesema nianze nije naye nianze naye maisha. Unajua mama, kama bata nimekula bata akiwa jalalani, nimekula wapi? Sasa hivi ni muda wa kula bata kwenye banda lake, lakini siwezi kukaa kwenye hilo banda kama mimi sifanyi kazi.
Mimi nahisi mkataa pema pabaya panamwita. Sasa wewe hangaika utoke ukafanye biashara, nyuma huko ingie wenzio.
Mimi naona bwana wewe bwana mama, pepo la kapalalai limesha kukukamata na sasa hivi mnasapotiana. Sasa hivi naona hata sina mtetezi.
Mimi sikatai mwanangu, nilikushawishi kweli mwanzo ufanye biashara. Kipindi kile bwana alikuwa maisha yake yale hayana uhakika. Leo mwanangu maisha hayo unayaona kabisa yanaonekana. Unataka nini cha msingi wewe mvue vue zile mashuka shuka yake, umbatilie tafutie maguo ya kisasa avae, mbona mvulana mzuri tukitoka naye.
Vipi mume wangu?
Sijambo.
Utakaa sawa Galton.
Asante. Asante sana Sandra. Nakupenda mke wangu. Wewe ni mwanamke wa muhimu sana katika maisha yangu. Ni mapito tu anayopita. Nakupenda Sandra. Naumwa. Lakini kuumwa kwangu kote huku nilikoumwa, kuishi kwangu na kupumua kwangu kwa sababu yako na Mungu pekee. Umenitafutia dona, umenitolea figo. Nakupenda sana Sandra. I love you. Nakupenda mke wangu.
Galton.
Yes.
Nakupenda pia mume wangu. Nakupenda. Nipo bega kwa bega na wewe. Sana. Usilie. Usilie mume wangu.
Ni wanaume wengi waliopata wanawake kwenye ndoa zao, lakini wake zao hawajali kama unavyonijali. Najua niko msituni na wewe ndio msaidizi wangu, na ndio maana hata pale kanisani nikawa nimesema ya kwamba wewe utanifaa kwenye shida na raha. I love you my wife.
Galton basi.
Mbona umeshtuka kiasi hicho?
Hapana mume wangu.
Nimekuumiza?
Hapana, hapana. Si unajua wanawake matumbo ya wanawake.
Ndio mke wangu.
Nakupenda pia.
Labda nikwambie kitu mamangu. Mimi nishamsamehe toka siku ya kwanza. Unasikia? Lakini kurudi kazini, hiyo inaitwa sahau.
Mwanamke asiyefundwa huwa ngariba wake hawezi kumjua. Yule mwanamke hajafundwa kwao, ndio maana anakuwa mkali, unachomwambia wala asikilize, afanye chochote. Sasa wewe cha kufanya, baki na msimamo wako huo huo, usimkubalie. Ukimkubalia tu imekwisha hiyo.
Kwa hiyo nikasia hapo hapo.
Nimeona kama inashabiana na ina uelekeo wa kuoana na alama ulionayo kwenye ubavu wako. Kuna kitu gani hapa katikati? Inamaanisha nao ulitolewa figo au umewekewa figo? Ulishakuwekewa figo kabla?
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika.